Vijana oye! Vijana oye! Umesema rada ni? Rada ni? Nimekubali. Sasa kwanza mimi ni Junet Mohamed. Mimi sasa nilikuwa youth, hii nywele nyeupe lilimea juzi ndo nikagundua kumbe mimi sasa, lakini nilikuwa youth kali sana. Sasa sijaenda pia mbali, bado niko youth. Leo tumekuja na baba. Leo ni siku ya baba na youth, sio siku yetu ya kusema mambo yoyote. Leo yeye amekuja hapa kusikiza maneno ya youth, maneno ambaye inahusu vijana, maneno ambaye itakuja kufanya mambo ya vijana iende mbele. Na unajua sisi vile gavana amesema, mazungumzo ya vijana hayawezi kuwa kwa stage. Mtu anajitokeza kwa gari juu ndio anasema vijana mpo? Lazima ukae chini na vijana hivi msikize mambo yao, si namna hiyo? Na mimi najua serikali ya baba ikifika, Mungu akitufikisha, mtu ambaye ako na miaka 60 ama 70 hawezi kuwa minister ya youth. Minister ya youth lazima kuwe vijana ambaye ni mtu youth, ndio anajua shida ya vijana, si namna hiyo? Wengine wanaweka hapa mtu ya miaka sijui 50 na kitu ndio anasema mimi ndo nasimamia vitu ya youth. Wewe mwenyewe mzee unasimamia nini? Sasa sisi tunataka mambo ya youth iendeshwe na youth wenyewe. Na youth ndio engine ya growth. Hawa ndio wanajua vile nchi inaenda. Tunajuana. Shida ni mingi. Lakini mimi najua vile baba ameamua kufanya kikao na youth kila pahali, shida yetu mingi zitakuja kuwa zimeangaliwa kwa njia safi. Mimi naomba tuunge baba mkono, kwa sababu hakuna mtu hapa amini baba yake. Iko mtu amini baba yake? Iko mtu ambaye amini baba yake au mama yake? Tunataka tuamini baba ili atutatulie shida ambaye tuko naye kama youth. Kwa sababu mambo ya youth ni mambo ambaye watu hawaangazii. Wakati baba aliniita jana akaniambia kuna mkutano na youth nikuje, nilifurahi sana. Kwa sababu viongozi wengi hawafanyi hivyo. Wanatafuta youth wakati ya kutumia youth peke yao. Hawataki kukaa na hawa chini ili wazungumze mambo yao. Sasa mimi nataka tuheshimiane, tufanye pamoja, kwa sababu hiyo ndio mwelekeo mpya ambayo nchi yetu inataka. Na wale ambaye wanazunguka hapa ndani ya nchi wanaongea mingi, kama unatafuta suluhisho, you cannot be the solution if you are the problem. Wewe mwenyewe ndio shida na unasema mimi ndio suluhisho, na wewe ndio shida. Shida ambayo tunataka kutatua ni wewe, na wewe unasema mimi ndio suluhisho. Sasa hiyo tutaenda wapi hapa Kenya? You cannot be the problem at the same time the solution. You must choose one. And Kenyans have identified you as the problem. Wacha tutafute suluhisho njia nyingine. Si namna hiyo? Kwa kumalizia, jana mimi nililala kidogo mbaya. Iko rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Kishanto Olesuji. Sijui kama umesikia hiyo jina. Yule mzee akavamiwa kwake nyumbani jana. Na unajua hapa nchi yetu tuko na values ya family. Family is sacred. Wakati sisi kama ODM tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya bedroom, tulikuwa tunaongea mambo ya Kibera na constituency, sio boma ya mtu. Sio nyumba ya bedroom ya mtu huko ndani pale mzee anafanya kazi. Sio hapo bana. There must be justice to that mzee. Hiyo mzee ameonewa mbaya sana. Lazima tufanyie huyo mzee haki. Because hii kitu inaweza fanyikia mtu yote. Kesho mtu anaweza vamia kwangu. Hata sasa niko na wasiwasi vile nimekaa hapa. Nimepiga bibi yangu simu mara mbili. Umeona mtu yote kwa gate hapa amepita. Jameni bana. Hiyo ni kitu kitendo chafu sana. Wewe unaenda tu kwa boma ya mtu bila hodi, bila kukaribisha, na unajua mila na desturi ya Waafrika. Mnajua ukitaka kwenda kwa boma ya mtu, si lazima uongee na mwenye boma. Unavamia tu. Mimi najua mama ni kiongozi, ako na constituency mzima. Kama anataka kukaribisha wewe, anaweza peleka wewe kwa constituency office, anaweza peleka wewe kwa ground kama hii ama primary school ground, anaweza peleka wewe popote. Sio kwa Kwa sehemu ya mzee hapa hapa bana. Bana, hiyo si lazima tulaani hiyo kitendo. Tulaani ama tusilaani? Huyo mzee amepiga report Isinya Police Station. Mimi nataka Inspector General achukue hatua kikamilifu tafadhali. Boma yetu iko hatarini. Boma yetu iko hatarini, I'm telling you. Mtu anaweza vamia wewe tu saa yote. Kwa hayo machache niwatie hapo, kwa sababu mimi hata lunch siwezi kula leo. Hiyo maneno imekanisarisha mbaya sana. Kwa hayo machache mimi naomba wale wazee ambaye wako hapa, tutaongea zaidi huko sehemu ya wazee tu, kuna kikao ya wazee leo jioni. Wale marafiki zangu wanakuja, tuchukue dakika mbili mbili, then tuende tuache baba azungumze na vijana wake hapa. Baba ni baba yetu. Mimi huyu baba mimi aliniweka meya huko Migori kama niko na miaka 22, bila nione hivi. 22 years nilikuwa navaa gauni ya meya. Yeye ndo alikuja huko Migori akasema huyu kijana ndo anakuwa meya hapa, hakuna mtu mwingine. Baadaye nikakuwa mbunge kama niko 31 years. Sasa mimi najua who has the interest of the youth at heart. Wacha hii watu ambaye wanakula pesa ya watoto. Asanteni sana, nitarudi kwa wengine.